Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona.
ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na darsa ya tafsiri al-Quran na tunaishi katika sura Al-Fajr. Katika sura Al-Fajr tumekuwa sasa hivi tukiishi juu ya habari ya kaumu ya Saleh ambayo inajulikana kwa jina Thamud. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr. Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati alfajiri, wa layalin ashr, na masiku 10 ya kila mwanzo wa mwezi, wa shaf'i, na anaapa na kila viwili viwili, wal watri, na vile vile anaapa na kila kimoja kimoja, wal laili idha yasr, na anawapia usiku wakati unapokwenda zake. Anasema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, ndani ya kiapo hicho yuko mwenye akili timamu akazingatia kuwa Mwenyezi Mungu ameapa kiapo kikubwa? Basi jawabu ya kiapo ni kwamba makafiri wote wako kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu, na ukifika wakati atawaangamiza. Hiyo ndio jawabu ya kiapo. Na ukitaka kuthibitisha hayo, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, kwani wewe hukuona vipi amefanya Mola wako wakina Adi? Iram, waliokuwa wanakaa katika mji wa Iram, dhati al-imadi, mji wenye majengo makubwa madhubuti, allati, mji ambao lam yukhlaq mithluha fil biladi, haijapatapo kuumbwa namna yake majumba hayo katika miji ya duniani. Baada ya hapo ndo tukaingia wa Thamuda, na vile vile haijakufikia habari ya kina Thamud, alladhina jabu sakhra, ambao hawa walikuwa wakichonga wakitoboa mawe makubwa makubwa, bilwadin, kwenye mawanda. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwadi, hawa ndio ambao tunaishi nao katika kuthibitisha Qur'ani ukweli wa maneno yake, na Mwenyezi Mungu kuzithibitisha nguvu zake alizonazo na kiapo chake alichoapa ya kwamba atatekeleza kwa wengine vile vile. Tukapita katika sura Al-A'rafi na tukapita katika sura Hud kuangalia kina Thamudi, na hivi leo insha Allah tutapita vile vile katika sura Ash-Shu'ara. Sura Ash-Shu'ara katika juzuu ya 19 kwenye aya nambari 141, hapo ndipo tunapopangalia sasa. Kama una msahafu wako basi aya nambari 141 sura Ash-Shu'ara iliyoko katika juzuu nambari 19. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tuangalie visa vya Qur'ani.
Na umuhimu wake, kwa nini vikarejewa rejewa kwenye Qur'ani mara kwa mara. Mwenyezi Mungu anasema katika kuzungumza visa hivi, laqad kana fi qasasihim ibra, kwa hakika imekuwa katika visa vyao mitume kuzungumzwa kwenye Qur'ani mara kwa mara, lengo ni kwamba yapatikane mazingatio. Kwa nani? Liulil albabi, kwa watu wenye akili zilizokuwa nzima, hazikuchafuliwa na matamanio ya nafsi, hazikuharibiwa akili hizo na shetani. Ibratun liulil albab. Ma kana hadithan yuftara, haikuwa visa vyao ni mazungumzo yaliyobuniwa, kuwa paukwa pakawa alikuweko mwanasiti hiki jino kama chikichi na hivi na hivi, si hadithi ambazo mtu kazibuni. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni uthibitisho unaotokana na mambo ambayo yametangulia mbele yake katika vitabu vya nyuma, imeelezwa hivyo. Wa tafsila alkitabi wa tafsila likulli shay, na ni upambanuzi wa kila chenye kuhitajiwa na binadamu duniani. Ndani ya visa hivi kuna kila upambanuzi. Wa hudan, na pia mna uongofu. Wa mauidhatan, na pia mna mawaidha au mna ndani yake rehma kwa ajili ya wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa tuangalie sura Ash-Shu'ara kuanzia kwenye aya nambari 141. Mwenyezi Mungu anasema kadhabat thamudu al-mursalin. Hawa tunaowataja katika sura Al-Fajr kwa ufupi, wa thamud alladhina jabu sakhra bilwadi. Nini kilitokezea kwa watu hawa? Kadhabat thamudu almursalina, ni kwamba walikadhibisha kina Thamudu hawa, waliwakadhibisha mitume yote, na inaambiwa wamewakadhibisha mitume wote kwa kule kumkataa mtume wao Nabii Saleh. Ina maana wamewakataa mitume wote, kwani ukimkataa mtume wa Mwenyezi Mungu mmoja tu umewakataa mitume wote, kwa sababu wanatoka pahala pamoja, wanatoka kwa Mwenyezi Mungu mmoja. Kumkataa mtume mmoja kuwakataa wote, na ndiyo maana hawawezi kukubaliwa na Mwenyezi Mungu wale wote ambao wameshika dini zao za zamani kama Uyahudi, Unasara na nini na nini, hazikubaliwi kwa sababu ameshakuja mtume ambaye amekuja na risala nyingine mpya kuja kusahihisha na kusafisha machafu yaliyofanywa katika vitabu ambavyo vitangulia nyuma. Leo hii hawezi kusema Myahudi naye pia anaamini Mwenyezi Mungu na kamwamini Nabii Musa, wala hawezi kujigamba Mnasara au Mkristo kwamba kamwamini Mwenyezi Mungu na kamwamini Nabii Isa. Amewakataa wote hao kwa kumkataa Nabii Muhammad. Kadhabat thamudul mursalin, wamekadhibisha kina Thamudi kuwakadhibisha wajumbe wote. Idh qala lahum, hebu kumbuka pale aliposema kuwaambia watu hao, akhuhum Salihun, ndugu yao Nabii Saleh. Mwenyezi Mungu hakumpeleka mtume ila kampeleka bilisani qaumihi, kwa lugha ya watu wake, na anampeleka kiumbe aliye binadamu kama wao, watakayezungumza naye, wanayefahamiana naye, wanayemjua ukweli wake, uongo wake tangu mwanzo anaondokea mdogo. Ndiyo maana ikaambiwa akhuhum, ndugu yao, jamaa yao. Wengine babu zake tokea anazaliwa wanamuona, wamempakata, wamecheza naye, wamemtuma madukani. Alipofika miaka ya kupewa utume, basi ugomvi na hasama ikaanzia hapo. Lakini kabla ya hapo, kama tulivyoona nyuma, aliambiwa Nabii Saleh, laqad kunta fina marjuwan qabla hadha. Saleh, wewe ulikuwa ni mwenye kutarajiwa mazuri kabla ya kuanza mambo yako haya. Oh, atanhana an na'budu ma ya'budu abauna, unatukataza yale ambayo wanaabudia wazee wetu. Ulikuwa ni mtoto mwema, tunakutarajia mazuri. Yani huko anakoondokea hawana ugomvi naye, ni kijana mmoja mzuri sana, kaondokea vizuri tu. Idh qala lahum akhuhum Salihun, kumbuka pale aliposema ndugu yao Nabii Saleh, ala tattakun, oh, nyinyi watu wangu hata hamna uoga hata kidogo kumcha Mwenyezi Mungu. Mimi nasema na nyinyi na mnanijua kwamba ninasema kweli.
Basi mimi nakwambieni, inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu ni mjumbe niliye mwaminifu, na nyinyote mnanijua kwamba mimi ni mwaminifu. Pengine kama Nabii Muhammad wakati huu anazungumza nao Nabii Saleh, pengine amana zao ziko kwake, ndiyo maana anatia sifa ya uaminifu. Nabii Muhammad mpaka amepewa utume, anakadhibishwa na Makoreshi, bado amana zao ziko kwake yeye. Aliwasuta mwisho wa kuwasuta, aliwatayarisha mwisho wa kuwatayarisha, kwa sababu wanamkadhibisha mtu ambaye wanamwambia muongo, wanamwambia mwendawazimu, wanamwambia nani. Sifa zile kama Muhammad atawajibu, itakuwa wandawazimu ni wao, waongo ni wao, kwa sababu amana zao anazo yeye. Sasa mtu kuchukua amana yake akampa mwendawazimu, bila shaka mwendawazimu ni yeye. Kuchukua amana yake akampa mtu muongo, haaminiki, khain, anakuwa khain ni yeye, ambaye haaminiki ni yeye. Hakadha mpaka imekuja amri ya kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwenda Madina, basi amana anazo yeye, na akamwita ibni ammi wake Saidina Ali ibn Abi Talib, akamwambia wewe stahamili, najua utapenda Ali kuondoka ninapoondoka mimi, najua hakika utataka tufuatane mimi na wewe mguu kwa mguu, pamoja na ibni ammi yake, na pia ni mkwewe, kamwozesha mwanawe Fatima. Bila shaka watu wa familia moja hao. Atataka Saidina Ali kuondoka afuatane na Mtume, lakini akamwambia ninakuweka nyumbani, stahamili, utakuja baadaye, lala hapa ninapolala mimi naondoka, lakini siwezi bado kuondoka na amana zao. Ittaqi da'wata almadhlumi, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, walau kana kafiran, hata kama anayedhulumiwa ni kafiri. Fa alaihi kufruhu, ni juu yake mwenyewe ukafiri wake, uwe mtekelezee haja yake, uadilifu wake, pamoja na kunikadhibisha na kunitukana, na inabidi nihame mimi nende pahala pengine kutafuta salama ya dini yangu, amana zao ninazo mimi, na kwa hivyo sasa Ali kaa hapa uwarejeshe amana zao. Hakadha, hivi ndivyo ilivyokuwa na Nabii Saleh na kila mtume tutakayemsoma, mara nyingi katika maneno ambayo atawaambia watu wake anawaambia inni lakum rasulun amin. Hawa mitume wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa sifa zote za ubinadamu wanazo, sifa zote za uadilifu wanazo. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Mwisho Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anapajua wapi pa kuweka ujumbe wake. Hasukumi tu, habahatishi Mwenyezi Mungu kisha baadaye akaja akajuta. Anampa ujumbe yule ambaye anamjua, kamuumba yeye, yeye ndo alompa nasabu fulani, ndo wazee wake, yeye ndo alompa malezi, yeye ndo aliyomhami akamlinda tokea utotoni kuingia katika mambo ya balaa balaa mbalimbali, akamlinda vizuri sana. Hawa mitume hawa wana sifa maalum, wanaambiwa wao almaasumuna, waliohifadhiwa na Mwenyezi Mungu kutenda mambo ya akbar kabair, hawana mambo hayo. Ndiyo maana Nabii Saleh hapa anaitanguliza kwao sifa hii, inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu ni mjumbe niliye mwaminifu. Kama mshathibitisha mimi ni mwaminifu, basi yaaminini ninayokwambieni. Fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu, wa atiuni, na mnitii mimi. Tena wama as'alukum alayhi min ajrin, na wala mimi sikutakini nyinyi juu ya jambo hili ninalokuambieni mliamini. Sitaki mimi kwenu nyinyi ujira wowote, sitaki malipo yoyote. Kiingilio cha kumwamini Mwenyezi Mungu ni bure. Mwenyezi Mungu umpe imani yako tu hivi hivi bila ya kutoa chochote kile. Ukishaingia kwenye imani ukawa wewe ni mu'min, hapo tena utapokuwa ni mu'min utapewa amri kwa kuwa wewe ni mu'min, amri bila kukutoa jasho, amri bila kukuangamizia mali yako, amri bila kukuumiza. Utapewa amri ambazo laini utaziona baada ya kuwa ni mu'min. Ama kabla ya kuwa mu'min hupewi amri yoyote. Ndiyo maana Qur'ani ya Makka kwa muda wa miaka 13 Sura zote zenye kushuka Maka hamna amri ya sheria, fanya au acha. Inakuja Qur'ani kwa ajili ya kuweka tauhidi tu, kuwataka watu wamuamini Mwenyezi Mungu kwa hoja zote, kuwataka watu waamini mtume Mwenyezi Mungu kwa hoja zote, kuwataka watu waamini malaika kwa hoja zote, kuwataka watu waamini akhira kwa hoja zote. Hii ndio Qur'ani ambayo imeshuka Maka kwa muda wa miaka 13. Ama sheria zimekuja kuteremka Madina kwenye kipindi cha mwisho, baada ya kuwa watu tayari imani zimo katika vifua vyao. Tena hapo ndo unaweza kumpa mtu amri, fanya au acha. Fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu, wa atiuni, na mnitii mimi, wama as'alukum, na wala sikutakini nyinyi, alaihi, juu yake jambo hili, min ajrin, katika namna yoyote ile ya malipo. In ajiria, haukuwa ujira wangu mimi, illa ala rabbil alamin, isipokuwa uko juu ya yule Mola mlezi wa viumbe vyote. Hivi ndivyo mitume walivyojitangazia, hawataki ujira, na hakuna yoyote anayeweza kumlipa mtume wa Mungu wamfanyie kitu iwe kamlipa jambo ambalo yeye amemuongoza kumpeleka peponi. Hatuwezi kuwalipa mitume, labda tufanye kazi moja ya kuwaombea dua, kumtakia dua mtume Mwenyezi Mungu kwa kumsalia sana, lakini kwa kusema kwamba sisi tuwe na thawabu za kututosha halafu tufanye ufidhuli wa kumpa mtume wa Mungu thawabu, abadan. Wale wanaojigamba kwamba wanafanya mambo yao wanaoyafanya ya uzushi, halafu baadaye wanammegea thawabu sehemu kumpa Muhammadi, huwezi kumpa thawabu Muhammadi. Muhammad amekuzidi kwa vyovyote vile thawabu nyingi zaidi, wala huwezi kumlipa kilipo chochote, bali mtu hawezi kuwalipa hata wazazi wake. Mtume kakataa, hawezi kumfanyia mtu wema mzazi wake kisha akamlipa, halipiki, si baba wala si mama. Labda umkute mzazi wako mtumwa, kamilikiwa, anadhalilishwa pahala, hana uhuru, hapo kenda ukamgomboa mzazi wako hapo, labda hapo kidogo umekaribia kwenye kumlipa, umekaribia kidogo. Maana binadamu kudhalilishwa kwa mtumwa, jambo ambalo Mwenyezi Mungu halipendi. Labda mkute kadhalilishwa na kama hiyo, mgomboe. Huwezi kumlipa mtume, huwezi kumlipa mzazi wako, na huwezi kumlipa hata mwalimu aliyekuanzisha kule ambako ulikuwa hujui hata kutamka Qur'ani, akakuanzisha yeye, akauinua ulimi wako ukawa sasa unasoma Qur'ani, ukafahamu jema ukafahamu baya. Pia naye vile vile hana kilipo chochote ambacho utamlipa, kwa sababu alilolifanya amekuonyesha njia ya kuelekea peponi kwenye maisha ya raha za milele, amekuokoa na njia ya kwenda motoni kwenye adhabu za milele. Huna kilipo chochote cha kumlipa mtu aliyekuonyesha njia hiyo. Wama as'alukum alayhi min ajrin, na wala msio wazito jamaa zangu mkadhani kwamba mimi labda ninataka mali hapa duniani nikaona labda nipite njia ya mkato kwa kupata utajiri wa haraka haraka. Maana binadamu ni binadamu, huenda akaona kwamba huyu labda ataka mali, kaona apitie katika kutudanganya, kututisha na hivi na hivi. Ndivyo Makureishi walivyomwambia Muhammad hivyo. Kama haya unaotuambia, ikiwa wewe limekusibu jini, sisi tutagharimia kukutafutia mganga kwa kutoa kichwani kwako jini hilo kwa gharama zozote. Na ikiwa wataka utawala, labda imekujia kwamba wataka uwe mkubwa, una maradhi ya kuongoza, una maradhi ya utukufu, basi sisi tutakutawalisha, tutakupa kiti sisi, lakini haya uyawache ya mambo ya wazee wetu haya. Na kama wataka kuoa, ushafika wakati utakuoa na umejiona huna cha kuolea, basi wewe ni kusema tu, sisi wazee wako tupo, tutapiga vifua sisi, tutakukabidhi mke katika wanawake unaowaona bora hapa Maka. Na kama umeona upitie njia hii ya kutuambia upuuzi huu kwa sababu ya mali, sisi tutakupa mali uwe tajiri zaidi kuliko watu wote hapa Maka. Lakini kila mtume anakuja na maneno, wama as'alukum alayhi min ajrin. Hili liondoweni kwenye fikra zenu. Mimi sikuja kutaka utajiri wa haraka haraka kwamba nataka mali kwenu.
Mimi sikutakini juu ya haya malipo yoyote. In ajriya, hayako malipo yangu mimi, illa ala rabbil alamin, isipokuwa juu ya yule Mola mlezi wa viumbe vyote, ndiye atakayeweza kunilipa mimi kazi hii. Mzigo mzito sana kanitwika, yeye peke yake ndio mwenye kujua namna ya kunilipa. Nabii Saleh akaendelea kuambia jamaa zake, hivyo nyinyi atutrakuna, mnadhani mtaachwa? Fima hahuna, katika haya mlionayo hapa duniani, aminina, muachwe hivi hivi, mnaishi kwa salama na amani, mnamkufuru Mungu, mnaabudia visiokuwa Mwenyezi Mungu. Hivi mnadhani kuwa mtaachwa na majumba yenu haya mnayoyachonga katika majabali, mtaachwa hivi hivi aminina, hali ya kwa salama na amani? Fi jannatin, muwekwe hivi katika neema ambazo hizi haziharibiki, haziondoki, mabustani na mashamba haya, wa uyuni, na chemchemu za maji haya yanapita katika mashamba yenu, mtaachwa hivi hivi. Hapa ni pahala pa watu, mamlaka ya mtu mwingine, itabidi mumtii na mumsikilize atakaye. Mfalme wa hapa ana amri zake, itabidi mumsikilize anavyotaka muishi nyinyi, sio kama mtaachwa hivi hivi. Aminina fi jannatin wa uyun wa zuru'in, na mimea mbalimbali, wa nakhlin, na mitende ambayo tal'uha, makole yake, vilele vyake, hadhimun, vimejaza hizo tende na inakaribia makole yake kuchanika chanika, yapasuke yakatike. Hadhimun, makole yake yamejaa kochokocho, mazuri mno kuyatizama. Binafsi macho huburudika kuangalia mtende namna gani ulivyostawi na ukajaa sana. Hakuna chaparara hata moja la mtende ambalo halina kitu, kila upande umejaa kochokocho. Mnadhani mtaachwa katika neema hizo? Watanhituna, na halafu mnachonga, mnatoboa, minaljibali, katika majabali makubwa, buyutan, mnafanya majumba, farihina, ya kifahari. Si nyumba ya uchochoro, si nyumba kama ni kibanda cha mgongo pa kuweka mtubavu tu, hapana. Wakichonga katika majabali makubwa, buyutan farihina, majumba ya kifahari kwa ajili ya kufurahi tu nafsi zao. Basi watanhituna min aljibali buyutan farihin fattaqullaha. Nabii Saleh akaambia watu wake, basi mcheni Mwenyezi Mungu, wa atiuni, na mnitii mimi mtume wake mliotumwa na yeye. Wala tuti'u, na wala msitii amra almusrifina, amri ya watu waharibifu duniani. Msiwafate watu waharibifu, nifateni mimi nikutoeni kwenye hilaki, nikupelekeni katika wema. Wala tuti'u, na wala msiwatii amra almusrifina, msitii amri ya watu waharibifu, alladhina, waharibifu ambao yufsiduna fil ardhi, wanafanya fisadi katika ardhi, wala yuslihuna, na wala hawatengenezi, na wala hawatengenezi. Basi qalu, jamaa zake Nabii Saleh, hii ni kaumu inajulikana kwa Thamud, nao wakatoa jawabu kumjibu Nabii Saleh baada ya maelezo hayo. Hakuna lolote zito ambalo ataambiwa leo mtu wa da'wa, mitume wa Mwenyezi Mungu hakuambiwa. Yeye nani asijue ufidhuli? Atajibiwa ufidhuli. Awe tayari tu mtu anataka kusomesha dini, awe tayari kama atasema ukweli kuambia watu, awe tayari kupokea jawabu mbaya mbaya. Tizama mtume wa Mungu Nabii Saleh sasa namna gani anavyojibiwa. Qalu, wakamwambia Nabii Saleh, innama anta minal musahharina, hakika wewe ni miongoni mwa wale ambao musaharina, waliozugwa akili zao, wamefanyiwa uchawi. Maneno hayo si maneno ya mtu mzima wa akili, maneno hayo ni mtu ambaye kesha haribika. Innama anta, hakika wewe, minal musaharina, ni katika waliozugwa. Ma anta, la pili, hukuwa wewe lolote la kutuzidi sisi, hata kama ndio wewe unatuongoza, haiwezekani. Huna lolote ambalo sisi umetuzidi, iwe ndo wewe watupeleke kwenye uongofu. Jua tumeona sisi mwanzo, ukabila tunao sisi mtukufu zaidi, mali huna Saleh, sisi tumekuzidi kwa mali, tumekuzidi kwa kila kitu. Kwa hivyo Ma anta, hukuwa wewe illa isipokuwa basharun, ni kiumbe mwanadamu, mithluna, tena mfano wetu sisi, huna ulichozidi kimoja. Basharun mithluna, wewe ni kiumbe binadamu mfano wetu sisi. Umezaliwa yake na watu wawili, swali tunakuona hapa, unaye baba unaye mama, huna kitu chokuja hapa wewe cha kutuambia sisi kwamba wewe ni mtume, si malaika hapa ulipo, wewe ni kiumbe binadamu. Na halafu unashikwa na njaa, inabidi upate chakula ule, na baada ya kula chakula unakwenda haja vile vile. Saleh unalala usingizi kama sisi tunavyolala, halafu Saleh unapata ukiumwa kama sisi tunavyoumwa, na halafu una tabia ya kusahau kama sisi, na mwisho wake iko siku utafumba macho, pumzi zizibe, utakufa. Imekuwaje kuinuka wewe ukatudanganya sisi mtume wa Mungu? Sisi tunasema ma anta illa basharun, hukuwa wewe isipokuwa ni kiumbe binadamu, mithluna, tena uliye mfano wetu sisi, na tunakwambia faati biayatin, lete basi muujiza japo mmoja wowote, na kama utaufanya tunataka sisi itakuwa ndio aula, lakini kama unao mwingine tufanyie. Faati biayatin, lete jambo la dalili lenye kuonyesha kwa wewe ni mtume wa Mungu na sisi twataka muujiza. In kunta minas sadiqina, ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema ukweli. Na muujiza uliomwambia ilikuwa sisi wenzako wazee wako ni mahodari wa kuchonga majabali kufanya nyumba, wewe usifanye nyumba, tunakuona dhaifu, huyawezi haya, toa ngamia katika jabali basi, tunakupa kazi ndogo tu. Sisi tuna experience ya kutoa sisi majumba ya fahari katika majumba, katika mawe, lakini wewe mtoe ngamia tu katika jabali. Ngamia aje hapa mwanamke azae hapa tumuone hicho chokizaa. Maana ngamia peke yake mmoja atakuwa ni uchawi, umetoka akili pengine, au je ngamia mwanamke alafu azae. In kunta minas sadiqina, ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema ukweli. Qala Nabii Saleh akawaambia, hadhihi naqatun, huyu ni ngamia jike mliyemtaka, tayari yuko mbele ya macho yenu, katoka katika jabali kama mlivyotaka. Nabii Saleh alimwomba Mwenyezi Mungu kama tulivyosema nyuma, amtolee ngamia kwenye jabali ili iwe ni muujiza wake, apate kuamini watu wake, na Mwenyezi Mungu akamkubalia, akamtolea ngamia. Akawaambia, hadhihi naqatun, huyu hapa ni ngamia jike, laha shirbun, lakini kwa sababu mmetaka ngamia wa miujiza, basi na maisha yake yatakuwa ya miujiza. Laha shirbun, atakuwa nayo yeye manywaji yake kwa siku zake maalum. Atavyoniambia Mwenyezi Mungu ndio hivyo hivyo. Ikiwa kwa siku moja maji ya mji mzima waweza ngamia, itakuwa siku moja nyinyi, siku moja yeye. Ikiwa wiki moja nzima nyinyi mjizuilie na maji, ngamia wiki moja nzima zamu yake, halafu wiki ya pili zamu yenu nyinyi. Na ngamia hana wasiwasi, anaweza kuweka akiba maji ya wiki au wiki mbili mpaka mwezi ndani ya mwili wake, halafu anayasafirisha mwenyewe, anayatoa kila kishikwa na kiu basi anatumia tu, ndivyo alivyo. Lakini hiyo siku ya kufika pahala penye maji, basi huwa anayapapia kweli kweli. Inaambiwa watu wa motoni nao vile vile, fasharibuna shurbal him, watakunywa mnyo wa ngamia mwenye kiu kubwa. Ngamia akiwa na kiu anakuwa kiu kweli, kwa sababu anaweza kukaa wiki moja, wiki mbili, mwezi hana maji, hata kimaji. Lakini hiyo siku kumshika kiu hiyo, basi yule mkupuo wake ni debe zima, utasikia maji analia tu hapa, kubum, yameingia tumboni, akivuta kubum, yameingia tumboni. Mkupuo mmoja debe, anaweka akiba ya wiki mbili mpaka mwezi. Sasa kwa kina Thamudi mzigo huu ulikuwa mzito, ngamia wiki moja au wiki mbili au mwezi mzima zamu yake maji, alafu wao wanaambiwa siguse kitu. Jambo hili likawa zito kwao, hawakuweza kustahimili. Aliwaambia, hadhihi naqatun, huyu ni ngamia jike mlomtaka wa muujiza, na maisha yake ni miujiza vile vile. Na ngamia ni mwenye miujiza, hata kama si ngamia wa miujiza huyo. Tumesoma katika sura Al-Ghashia tukapata suala, afala yandhuruna ila al-ibili, Watu hawamwangalii ngamia kaifa khulikat, vipi ameumbwa. Wachilia mbali huyu wa miujiza waliomtaka watu maksudi iwe ni miujiza, huyu wa kawaida tu kaumbwa kwa namna yake. Alipoulizwa Bwana Mtume kuhusu habari ya mbuzi akipotea majangwani, tumfanyeje? Mtu kaenda kwa Mtume namuuliza kama nitamkuta mbuzi mia au kondoo kapotea jangwani peke yake, na haki ya kumchukua au nimwache? Nitakuwa ni mwizi, nimeiba. Mtume akamwambia kama utamwacha itakuwa chakula cha mbwa mwitu au mwenzako kama wewe akimkuta hamwachi. Kwa hivyo una haki ya kumchukua kama yuko peke yake majangwani, kishapotea. Akauliza tena, je, kama nitamkuta ngamia vile vile randa randa majangwani peke yake kishapotea? Mtume akamwambia iko wapi wewe na kumuokota ngamia? Ngamia humuokota hata siku moja. Utaokota mbuzi, utaokota kondoo, lakini ngamia humuokoti. Laha siqauha, anacho mwenyewe kinywaji chake. Wapi chakula kilipo, Mwenyezi Mungu amempa ilhamu ya kujua, hata kiko maili 10 atakifuatia. Kapewa pawa ya harufu, kapewa pawa ya kuona, kapewa pawa ya kila kitu. Na hana tabu kukaa jangwani. Amepewa jina la kupangwa, anaitwa Safinatu Saharai. Yeye ni jahazi ya jangwani, imetengenezwa na Mwenyezi Mungu special kusafiria jangwani. Ngamia katika macho yake yamefanywa namna ambayo kama kwamba kuna kitu kumkavia vumbi. Kwa kuwa yeye ni jahazi ya jangwani, jangwani kuna vumbi, basi macho yake wenyewe yanarusha vumbi kuweka upande, na hahitaji kwamba mtu apatikane pale amwangushie, ampopolee, amfanye, mwenyewe ana uwezo huo. Ngamia Mwenyezi Mungu amempa kwenye mguu wake kiatu. Kiatu chake hicho hakikutengenezwa na fundi yoyote aliyemuhunzi au mwenye kutengeneza vya ngozi au mwingine. Ana kiatu cha kimaumbile Mwenyezi Mungu amempa mguuni. Anakanyaga mchanga wa aina yoyote ulio moto, tena kampa mguu ambao unaweza kukanyaga bila ya kuzama katika tifutifu la mchanga. Mguu wake umekuwa namna yake maalum, hakanyagi mchanga katika michanga ya jangwani kisha akaenda zake chini moja kwa moja. Hapana, kapewa namna ya mguu ambao mwenyewe anajua staili yake, anahisi tu kwamba hapa tifutifu lake unazama, basi kapewa na mwendo wa kwenda pale, anakwenda kiajabu kabisa. Huyo ndio ngamia. Sikwambii tena huyo aliyeombwa maalum atolewe katika jabali, basi huyo atakuwa ngamia ana mambo ziada kuliko mengine, kuliko yale ambayo wanayo ngamia wa kawaida. Nabii Saleh akawaambia, walakum shirbun, na nyinyi mna zamu ya kunywa maji yaumin maalumin, siku maalum ijulikanayo. Ye ngamia laha shirbun, ana maji yake, ana zamu yake kunywa maji. Walakum, na kwenu nyinyi vile vile, shirbu, mtakuwa na zamu ya unywaji yaumin maalum, ya siku maalum. Na tahadharini jamaa zangu, wala tamassuha bisuin, msije mkamgusa ngamia huyu kwa ubaya wote. Asije shetani akakuzainini mkaona balaa gani hili, ikakujieni shari ya kumtumbua ngamia mkamchinja huyu. Hilo sasa litakuwa ni balaa ambalo halitoweza kustahamilika tena. Tahadharini, bora musalim amri hii, huenda Mwenyezi Mungu akakupeni mazuri zaidi kuliko hayo, na akakusameheni uovu wenu wote kumshirikisha Mwenyezi Mungu mliofanya nyuma. Bora mutii amri hii. Wala tamassuha, na wala msimguse ngamia huyo, bisuin, au ubaya wowote, kwani mkifanya hivyo fayakhudhakum adhabu, itakuja kukuchukueni adhabu yaumin, ya siku adhimin, iliyokubwa mno. Siku hiyo adhabu yake haijapata kuonekana katika ardhi, mtapambana na adhabu kubwa mno, na hakuna atakayepona miongoni mwenu. Jamaa zake wasikubali, waliona kama kwamba anazungumza kimaskhara, basi faaqaruha, wakamchinja ngamia. Faaqaruha, wakamchinja ngamia na wakamfanyia karamu, wakamla. Nyuma tumeona, halafu alimwambia Baada ya hayo wakamwambia sasa Saleh, itina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina au in kunta minal mursilina, lete unaotuahidi kwamba sisi baada ya kumchinja ngamia huyu na kumla yatatufika ya kutufika, sasa lete. Nasi tumekaa tunasubiri hilo la kutokezea. Faaqaruha, basi wakamchinja ngamia. Faasbahu nadimina. Imeelezwa katika sura nyingine na aya nyingine nini kimetokezea, lakini kwa ufupi, faasbahu nadimina, wakapambazukiwa asubuhi yake ni wenye kujuta. Mpaka leo majuto yanaendelea, wanajuta mpaka leo, kwani adhabu yake inaendelea zaidi ila an taquma saa. Faasbahu nadimina, wakapambazukiwa ni wenye kujuta. Faakhadhahum aladhabu, ikawanyaka wao adhabu ngumu, radi kavu isiyokuwa na mvua. Inna fi dhalika la aya, hakika katika maelezo hayo, hakika katika tukio hilo mna dalili za waziwazi za kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba yeye yupo, halafu ni mmoja peke yake, tena ni mwenye uwezo kila jambo. Katika uwezo huo basi yeye atawafufua viumbe baada ya kuwafisha. Na makafir hapa duniani, hii ni alama ya waziwazi kwamba Mwenyezi Mungu hawasamehe, atawaangamiza ukifika wakati wake. Fa akhadhahum aladhabu, basi ikawachukua wao adhabu. Inna fi dhalika la aya, hakika katika hayo mna dalili za waziwazi. Wama kana aktharuhum mu'minina, lakini wapi, bado hawajakuwa viumbe wengi wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, pamoja na Qur'ani kuleta visa kama hivi vya mara kwa mara, bado watu hawajakuwa wengi wenye kumwamini. Wala tajidu aktharahum yu'minuna billah, wala hutawapata wengi wenye kumwamini Mwenyezi Mungu hapa duniani, illa wahum mushrikun, isipokuwa wengi utawakuta ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wa qalilun min ibadi yashkur, na ni kidogo sana katika waja wangu wanaonishukuru. Inna fi dhalika la aya, hakika katika tukio la kuangamizwa kina Thamudi, maangamizo hayo, jambo hilo ndani yake mlikuwa na dalili, mlikuwa na miujiza, lakini bado binadamu mkaidi mzito mno. Wama kana aktharuhum mu'minin, na bado hawajakuwa wengi wenye kuamini. Wa inna rabbaka, na hakika Mola wako, la huwa alazizu, yeye ni mwenye nguvu, tena arrahimi, mwenye rehma au mwenye huruma. Nguvu anazo, usije ukaona makafiri wanakwenda wakirudi, nguvu zipo, lakini zimezidiwa nguvu hizo. Rehma ya Mwenyezi Mungu iko mbele zaidi, imetangulia kuliko hizo nguvu zake, kuliko ghadhabu yake. Anasema katika hadithi kudusi, inna rahmati sabaqat ghadhabi, hakika rehma yangu mimi imeitangulia ghadhabu yangu. Lakini kama si hivyo, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingemwacha Mwenyezi Mungu juu ya mgongo wa ardhi yoyote mwenye kutambaa kwa mambo wanaomfanyia viumbe vyake. Lakini kuna rehma, rehma hiyo imetangulia mbele kuliko ghadhabu, ghadhabu iko nyuma, imezidiwa. Inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka la huwa al-azizur rahim, na hakika Mola wako yeye ni mwenye nguvu mwenye rehema. Hii ni sura Ash-Shu'ara iliyoeleza vile vile kwa ufupi kisa cha huyu Nabii Saleh na watu wake hawa kina Thamud. Kule katika Alfajiri tunapitishwa kwa ufupi tu, na tukitaka zaidi maana yake pale fungua kwenye Qur'ani, uliza nini Mwenyezi Mungu alifanya kwa kina Thamud. Tukiondoka hapa tunakwenda kuichambua zaidi sasa habari hii katika sura Al-Qamari. Kama unao msahafu wako, fungua kwenye sura Al-Qamari. Sura hii imekusanya visa 6 pamoja na cha Muhammadi. Imekusanya mitume amna 6 hivi, akiwemo ndani yake huyu Nabii Saleh na kaumu yake Thamud. Sura Al-Qamari kwenye aya nambari 23 ndipo ilipoanzia habari ya kina Thamudi. Katika sura Al-Qamari kuanzia kwenye nambari aya 23 imekuja tena habari hii. Na wala Mwenyezi Mungu haleti kitu mara kwa mara akakariri ila ligharadhin, Kuna lengo maalum, na Qur'ani mweko wake ni kitu cha kukumbusha. Na akaambiwa Muhammad, fadhakir bil Qur'ani, kumbusha kwa kutumia Qur'ani mara kwa mara. Man yakhafu wa'id, na ataweza kukumbuka yule mwenye kuogopa makamio ya Mwenyezi Mungu. Hii ndo kazi ya Qur'ani. Kama mtu akuonyeka kwenye kisa hichi sura fulani, anakuja kuletewa tena habari ile ile, labda hakuzingatia, labda moyo wake ulikuwa haukuhudhuria pale pahala, lakini huenda sasa akahudhuria makini kabisa. Mwenyezi Mungu anasema kwa Sura Al-Qamari, kadhabat Thamudu bin-nudhuri, walikadhibisha kina Thamudi kwa maonyo, waliokabisha waonyaji. Mmoja ni Saleh, lakini wamekataa mitume wote kwa kumkataa Nabii Saleh. Faqalu, katika fidhuli waliomjibu Nabii Saleh walisema, abasharan, oh, hivyo kiumbe mwanadamu, minna, anayetokana na sisi tuliyemzaa wenyewe, tena wahidan, ni peke yake, sisi ni wengi, itakuwaje tumfate mtu ambaye peke yake, wahidan, mmoja tu, natabiuhu, sisi tuache mambo yetu tumfate yeye? Upuzi gani huu? Inna, hakika sisi, idhan, kama tutamfata mtu mmoja aliye binadamu kama sisi, naye ni mtoto ambaye tumemuona tokea anazaliwa, inna, hakika sisi, idhan, tukifanya hivyo, la fi dalalin, tutakuwa katika upotevu, wasuurin, na kichaa, akili zetu itakuwa zimeingia kwenye wazimu. Hatutakuwa wazima wakati huo, tutakuwa ni wadazimu. Ala aulqiya dhikru alaihi min bainina, hivyo ndo pawekwe makumbusho haya alaihi, juu yake yeye, ndo katoka mzigo huu wa utume, min bainina, kati yetu sisi sote, ndo tumeonekana hatuna maana kupewa kazi hii hapo yeye. Hapa pana watu na mjukuu, hapa na watu na kabila, hapa na watu na mali, hapa na watu na sifa namna kanamna, mafasaha ya kusema. Na haya haya ndiyo amepambana nayo Nabii Muhammad kwa jawabu ya Quraishi, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, kwa nini isiteremshwe Qur'ani hii ala rajulin, juu ya mtu, min alqaryatayn, katika miji yetu hii miwili Makka na Taif, akawa ni adhim, mtu mtukufu. Kwa nini anapewa mtoto yatima masikini ya Mungu? Watu wengi huwa wanaangalia jambo kwamba nani msemaji, hata kama anasema kitu cha upumbavu, hawatazama ile fact yenyewe ya kweli inavyosema. Wanamtazama mtu katoka wapi, kasoma wapi, yeye ni nani, kabila yake nani. Hawaangalii nini anasema, wanaangalia tabia ya nani, ile hali yake ilivyo ya kimaisha, na kwa hivyo humfuja na kutoa maanani anayasemayo kwa sababu ya umaskini wake labda, na kwa sababu kwamba hana kabila kutajika labda, na kwa sababu kwamba yeye ni mdogo sana wa umri labda, na vile vile kwa sababu yeye ni maskini sana. Walikadhibisha kina Thamudi kwa hayo maonyo na kumkataa yule muonyaji, na kwa hivyo wamewakataa waonyaji wote. Faqalu, basi wakasema, abasharan minna wahidan, hivi kiumbe binadamu anayetokana na sisi aliye mmoja peke yake, natabiuhu, sisi tumfuate yeye. Inna idhan la fi dhalalin, hakika sisi tutakuwa katika upotevu wa suurin, na kichaa. Aulqiya dhikru alaihi min bainina, hivyo ndiyo pawekwe heshima ya maonyo haya juu ya kiumbe huyu kati yetu sisi sote tulioko hapa. Bal huwa kadhabun, bali yeye ni muongo, ashirun, tena aliyemzushi, anazua kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mtume wa Mungu na hali ya sie. Jawabu ya Mwenyezi Mungu ilikuja kabla ya kuendelea na kisa, sayalamuna, watakuja kujua, manil kadhabul ashir, nani muongo aliyemzushi, nani muongo mwenye kichaa, nani muongo mwenda wazimu, watajua. Inna mursilu naqati fitnatan lahum, sisi ikawa ni wenye kupeleka ngamia wa miujiza waliomtaka wenyewe ili iwe mtihani kwao. Fartaqibuhum, Saleh, wasubirie, wastabir, na uzidi kuvumilia kwa kila tulifanya. Hilo ni onyo lao la mwisho. Kwani wanapodai miujiza watu na wakapelekewa miujiza, kisha muujiza ukakadhibisha, tena inakuwa hakuna jambo la kuachiwa duniani, wanaangamizwa. Fartaqibhum wastabir, basi wasubirie na uzidi kuwavumilia kwa lolote tulifanya. Wanabihum, na wape habari sasa, anna almaa, ya kwamba maji, kismatun bainahum, yatakuwa na mgao wa zamu baina yao. Kullu shirbin, kila mnywaji, muhtadarun, atahudhurishwa katika siku ya zamu yake, kama tulivyoona nyuma huko kwa sura Shuara. Fanadau sahibahum, hawakuweza kustahamili jambo hilo zito la maji. Fanadau sahibahum, wakamwita mwenzao aliyekuwa hajali lolote, huyo aliokuwa ni Firauni, huyo aliokuwa ndo mhuni, huyo aliokuwa ndo mtu matata. Yeye kajitolea kwamba yeye ndo atafanya kazi hiyo, akamwambia mimi nipeni changu tu, kazi ya kumtumbua ngamia huyo rahisi sana. Fanadau sahibahum, basi wakamwita huyo mwenzi wao. Fataata, akapanda jeuri, faaqara, na akamtumbua ngamia wa Mungu, akamchinjilia mbali. Uliza wewe tena kwenye Qur'ani hii na waulize walimwengu unajua historia ya dunia. Fakaifa kana adhabi, vipi basi ilikuwa adhabu yangu wakina Thamudi, wa nudhuri, na maonyo yangu. Maonyo yangu ilikuwa niliwaonya vipi baada ya kufanya hivyo, na adhabu yangu ilikuwa ni adhabu ya namna gani? Inna, hakika sisi, arsalna alaihim, tuliwapelekea juu yao, saihatan, ukelele, wahidatan, mmoja tu, wa radi kavu. Malaika Jibril tulimwambia kemea, sauti yake ikawa ni moto. Inna arsalna alaihim, hakika sisi tuliwapelekea juu yao, saihatan, usiyahi, ukelele, wahidatan, ulio mmoja tu. Fakanu, basi wakawa watu wa mji mzima, kahashimil muhtadhiri, kama bua la muhindi lilovunjika. Binadamu kakauka kama bua la muhindi lililokatika. Unajua muhindi ushavunwa, bua limekaa pale linakauka na jua tu, hatimaye linakuwa linakatika. Hata kunguru akikaa juu yake halichukui tena. Binadamu amekuwa kama bua la muhindi lililovunjika. Walaqad yassarna alqur'ana, na kwa hakika tumeifanya kuwa ni nyepesi Qur'ani hii, lidhikri, ili iwe ni maonyo. Qur'ani nyepesi mno. Anaokuambia Qur'ani ni ngumu hakusema kweli. Waman asdaqu min Allahi haditha, nani msema kweli kuliko Mwenyezi Mungu katika mazungumzo haya? Qur'ani nyepesi mno kwa kila Muislamu kuifahamu, kuisoma, kujua maana yake. Anasema Mwenyezi Mungu tumeifanya Qur'ani nyepesi kufahamika. Kwa nini? Lidhikri, ili iwe ni maonyo. Lakini je, fahal min muddakir, yupo anaokubali kuonyeka? Fahal min mutadhakkirin, yupo ambaye anakubali kuonyeka? Muddakirin ay mutadhakkirin. Hiyo ndiyo habari tena vile vile ya kina Thamudi na mtume wao Nabii Saleh ilivyokuja kwa ufupi vingine vile vile katika sura Al-Qamar, na pia imekuja tena katika sura Ash-Shamsi katika juzuu ya 30, juzuu ya Amma, katika sura Washamsi wa Duhaha imekuja kidogo vile vile. Kadhabat Thamudu, walikadhibisha kina Thamudu, ndo wale alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wadi. Ni hawa. Kadhabat thamud bitaghwaha, walikadhibisha kina Thamudi kwa jeuri yao. Idhim ba'atha, pale walipomuinua ashqaha, yule muovu waliowapita watu wote, hajali habali, ndo sahibahum fanadau sahibahum idhim ba'atha ashqaha, pale walipomuinua wakampeleka shakii wao. Faqala lahum, na alisema kuwaambia wao Nabii Saleh Rasulullah, yani mtume wa Mungu kwa Nabii Saleh, jamani, naqata Allahi, huyu ngamia wa Mwenyezi Mungu ameujiza, wasuqiyaha, mwacheni aendelee na unywaji wake wa maji, mtaingia tabuni.
Faqala lahum rasulullahi naqata llahi wa suqiyaha, lakini wapi? Fakadhabuhu, wakamkadhibisha Nabii Saleh. Faaqaruha, na wakamchinja ngamia. Basi matokeo yake fadamdama alaihim rabbuhum, akaangamiza juu yao mola wao, bidhambihim, kwa dhambi yao, fasawaha, na akaweka sawasawa. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim, akawaangamiza juu yao mola wao kwa dhambi zao, fasawaha, na akaiweka ardhi sawasawa. Jua latokea kule kule ure jua na kumalizikia uche jua, na usiku unaingia wakati wake na mchana wakati wake, mvua zinanyesha, jua linatoka, wanazaliwa wanaozaliwa na wengine wanakufa. Ikawa mambo ya Mwenyezi Mungu yanakwenda kama kawaida. Wala yakhafu, na wala Mwenyezi Mungu haogopi anapopitisha mambo yake, haogopi tena ukubaha, mwisho wake, nyuma yake huku kutakuwa na nini? Hakuna kikao chochote cha jumuiya ya madola, hakuna kamati yoyote toka kitako kumfikiria Mwenyezi Mungu, kwa nini akafanya hivi, kwani yeye nani, tumtie adabu gani? Hakuna. Yeye faalun lima yuridu, ni mfanyaji wa analolitaka lolote lile. Akiamua kuangamiza naangamiza, na akiamua kuneemesha ataneemesha bila ya kupinga yoyote yule. Yeye anaitwa Malikul Mulk, mfalme wa wafalme, aliyemiliki falme zote. Tu'til mulka man tasha'u, humpa ufalme amtakaye, wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, na kumnyang'anya ufalme amtakaye, wa tu'izzu man tasha'u, na kazi yake Mwenyezi Mungu ni kumwambia wewe mja unampa utukufu umtakaye, wa tudhillu man tasha'u, na unamdhalisha umtakaye. Biyadikal khair, kwenye mikono yako Mwenyezi Mungu ndio kwenye khairi zote. Akiamua kumfuta katika ardhi binadamu anamfuta tu. Fakadhabuhu faakaruha, wakamkadhibisha Nabii Saleh, wakamchinja ngamia. Matokeo yalikuwaje? Fadamdama alaihim rabbuhum, basi akadamirisha akaangamiza juu yao Mola wao, bidhambihim, kwa dhambi yao hiyo, fasawaha, na akaweka Mwenyezi Mungu kila kitu sawasawa, kila kitu kinakwenda sawasawa. Wala yakhafu uqbaha, na wala haogopi Mwenyezi Mungu nini itakuwa mwisho wake baada ya kuangamiza huko alikuwa kuangamiza. Wala yakhafu uqbaha. Inshallah katika darasa ijayo tutakuja kuangalia vile vile nafasi nyingine palipozungumzwa kaumu hii ya kina Thamudi na Nabii Saleh, kabla ya kuendelea na Firauni na majeshi yake. Sasa Firaun dhil autad wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad. Halafu tukitoka katika Thamudi tutakwenda wa Firaun dhil autadi, na Firauni mwenye vigingi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن ذنب لا يغفر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم أوردنا حوض نبينا وانفعنا بشفاعته، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.